Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, matumaini yangu uko poa. So leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa mpya kabisa, na hii inahusiana na wale members wa Konde Music Worldwide. Nazungumzia Konde Gang, ile lebo ya muziki ambayo iko chini ya msanii Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwa Harmonize the same pia vinatokea kwa msanii wake namba moja aliyesainiwa pale wa kwanza kabisa chini ya lebo hiyo, namzungumzia IBRA au sasa hivi wanamuita Chinga. So ni kwamba IBRA kwanza kabisa ametoa EP ambayo ina takriban kama ngoma tatu hivi au nne kali, lakini pia ukiachana na swala hilo kuna issue ambayo ilitokea mwanzoni mwa mwaka kabisa, mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa 2021, ambapo IBRA aliweka posti ambapo posti ile ilikuwa ina resemble kitu ambacho alichokiposti Harmonize kuhusiana na Diamond Platnumz. Ni kwamba Harmonize aliposti kuhusiana na Diamond akiwa anamshukuru na vitu vingine kama hivyo kwa kumleta yeye katika mainstream entertainment industry, yani kumtoa huko alipo na kumweka katika spotlight, na sasa hivi watu wanamfahamu, amekuwa msanii mkubwa na anafanya vitu vikubwa hapa Dar es Salaam, Bongo na Tanzania kwa ujumla. Na pia vile vile the same pia IBRA naye aliposti kwa ajili ya kumshukuru Harmonize, ambaye pia Harmonize naye pia amefanya kitu kile kile ambacho kama vile kina resemble kitu ambacho alichofanyiwa Harmonize na Diamond Platnumz. So kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea kwa Harmonize the same pia vikawa vinatokea kwa IBRA. Ni kwamba siku chache zilizopita ni kwamba Harmonize kulikuwa kuna mwanadada alikuwa amejichora tattoo kubwa tu kifuani hapo. Alikuwa amechora tattoo kifuani ambayo ilikuwa imeandika jina la Harmonize Konde Boy. Na pia vile vile Harmonize akaamua kufanya kitu kikubwa sana kwa ule mwanadada. Ametembea naye takriban mikoa mitatu ambayo amekwenda kufanya naye tour. Kuna tour inafahamika kwa jina la In the Club Tour ambayo anafanya Harmonize na bado still anaendelea kufanya, ambapo anazunguka katika mikoa tofauti tofauti, anaenda katika baadhi ya klabu katika mikoa hiyo na kufanya show. So hiyo show bado inaendelea, hiyo tour bado inaendelea. Harmonize bado anazidi kuzunguka katika basi lake, ile inaitwa tour basi yake, ambapo humo ndani wana vibe sana na nini. Tumeona akiwa anacheza video games na vitu vingine kama hivyo. Lakini yule mwanadada naye pia amezunguka na Harmonize takriban mikoa mitatu, kama vile Harmonize ameappreciate ile fan love, yani ule upendo ambao umeonyeshwa kutoka kwa shabiki wake huyo kwa kujichora tattoo. Unafahamu kabisa kwamba mtu akijichora tattoo always tattoo huwaga inakaa almost kwa muda wote ambao wewe utakuwa upo hapa duniani. Yani ni kitu ambacho yani ukikichora ndio umekichora. Japokuwa sasa hivi kuna njia za kufuta tattoo ambazo ni wanatumia hizi laser, kuna hii miale fulani hivi kunapigwa laser katika ile ngozi pale, tattoo inaanza kupungua, lakini ile pale inachukua miaka mingi sana mpaka inakuja kufutika completely. Lakini always ni kwamba watu wamekuwa wakichora na tattoo, waga watu wengi sana waga wanafikiria mara mbili wanaamua kuchora, au ni kitu ambacho kweli kiko deep sana na wewe unaamua ukichore ili iwe kama kumbukumbu kwako. So kuna mwanadada alichora tattoo ya Harmonize na watu wakawa wameipokea, wengine walipokea positively, wengine wakapokea negatively. Lakini pia sasa kuna mtu mwingine amejitokeza ambaye na yeye pia huyu pia ni mtoto wa kike amejitokeza, mwanadada huyu tena mwingine na yeye pia amejichora tattoo, lakini tattoo hii hapa bwana amejichora ya IBRA. So huyu hapa amejichora tattoo ya IBRA, ameandika pale IBRA alafu chini akaandika Konde, alafu akaweka pale emoji ya love. Amejichora hivyo mwilini mwake mwanadada huyu. Kwa hiyo hii hapa ni tattoo ya pili tunaiona kwa hawa members wa Konde Music Worldwide, wamepata fans wawili. Nazungumzia Harmonize, kuna mwanadada alijichora tattoo ya jina lake, na pia IBRA na yeye pia member mwingine amejichora. So tumeona wadada sasa hivi kama vile wamekuwa wameamua wafanye kitu hicho sana kwa upande huu hapa wa Konde Music Worldwide. Kwa upande wa WCB kule kuna jamaa, kuna mvulana pale alijichora tattoo ya Diamond, lakini pia ukiachana hilo kuna Hawa naye alijichora tattoo ya Diamond Platnumz, na Harmonize mwenyewe pia amejichora tattoo ya Diamond Platnumz. Lakini all in all ni kwamba hii hapa imetokea. Sasa tokea hiki hapa, tokea hiki kitu kitokee, ni kwamba watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na swala hili. Watu wametoa maoni yao kuhusiana na swala la mwanadada huyu kuamua kujichora tattoo ya moja kati ya members wa lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. So huyu hapa watu wametoa maoni yao. Huyu hapa anaitwa Queen Kada ameandika kwamba nami nimemchora Fred Vunjabei sasa. Huyu hapa amesema kwamba huyu anaitwa Monica John amesema kwamba yani niache kumchora mama yangu nikachore upuuzi huo. Kuna mtu hapa anaitwa Msomali Mweusi akasema kwamba yani mbuzi huyu angekuwa ndo demu wangu Amesha nipa kesi tayari. Yani unajichora tattoo ya mwanaume mwenzangu tena katika asas kama katika sehemu kama hiyo, kwa kweli ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kichwa kama pisi ya Kichina, afu akafyonza. Kuna mtu hapa huyu anaitwa Bond Boy TZ ameandika kwamba IBRA gani tena jamani, maana mtu ananyota mfifio, hakuna mtu ananyota mfifio kama huyu, yupo yupo tu anamaliza leo za korosho bila, anamaliza pesa za korosho bila mafanikio. Kuna mtu anasema hapa mashavu kama makalio. Watu wengi sana kiukweli wako negative sana kuhusiana na hii issue ya huyu mwanadada kujichora tattoo na kuandika jina la IBRA wa Konde Music Worldwide. Kuna msema kwamba bwana, hawa watu naona kwamba huyu dada amechora tattoo alafu ziwa lenyewe limelala vibaya mno. Kuna mtu anasema kwamba huyu hana lolote. Ukahaba umemjaa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba sasa karata tatu ziko wapi kama zimekufa mapema sana. Kuna mtu akasema kwamba huu ni upuuzi, huyu mtu anafanya, anaitwa Agi Willy ameandika hivyo. Kuna mtu akasema kwamba hiyo sura sasa, hayo mashavu, ameandika kidogo hapa vitu ambavyo siwezi kuvisoma sana, inakuwa sio poa. Kuna mwanadada mwingine hapa amesema kwamba kitu anachokifanya sio sahihi kabisa. Comment kiukweli zimekuwa ni chafu sana. Comment zimekuwa ni chafu sana. So inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani watu hawajapendezwa na kitu ambacho mwanadada huyu amekifanya. So kuna watu wanasema kwamba ni kiki, kuna watu wengine wanasema kwamba ni ulimbukeni. Sasa kuissue kama ni issue ya kiki au ni kwamba kuna watu wengine wamekuwa wakiweka maoni na kusema kwamba huyu mwanadada wao watu wamepangwa wafanye hivyo kwa ajili ya kupromote kazi ambazo zimetoka hivi karibuni za IBRA. Lakini still hata kama mtu amepanga au wameamua kwamba wafanye hivyo, labda walipe watu, unafikiria ni kiasi gani cha pesa ambacho mtu kweli unaweza ukalipwa kwa ajili ya kuchora tattoo ambayo inakaa hapo miaka yako nenda rudi? So it means kwamba utakuwa unalipwa almost miaka yote hiyo au yani I make sense. Kwa hiyo in short ni kwamba tu ni mapenzi ya mashabiki wameamua kuonyesha kwa wasanii ambao wanawakubali, na obviously ni kwamba hawajafikiria vizuri swala hilo la kuchora tattoo, lakini all in all wamefanya hivyo kwa mapenzi yao walionayo kwa wasanii hao. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So kuhusiana na hili swala la kujichora tattoo, kiukweli naona sasa hivi limekuwa kama vile watu wamelishikilia sana, watu wengi sana wamekuwa wakilifanya, hususan watoto wa kike, na wamekuwa wakifanya hususan kwa wasanii hawa wa Konde Music Worldwide, kwa sababu hapa ni mwanadada wa pili ndani ya kipindi cha takriban hata wiki mbili au tatu hivi hazijapita. Hicho kitu pia kime happen. So hatujajua kwamba IBRA mwenyewe ambaye ndo mlengwa au ndo muhusika, kwa sababu hii tattoo inamuhusu IBRA. IBRA mwenyewe ndo amechorwa hapa. So watu wamekuwa wakijiuliza, je, IBRA atakuwa amefanya nini? Lakini IBRA ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika pale, ameandika kwamba haya, ameposti kwanza video za huyo mwanadada, kisha akaandika kwamba haya ni zaidi ya mapenzi kwangu. Asante sana dada yangu, daima nitafanya mziki mzuri ili uendelee kuwa msanii, ili niendelee kuwa msanii wako pendwa. Hashtag chinga. Anayemjua huyu dada naomba amtagi Konde Gang for everybody. So hicho ndio kitu ambacho kimeandikwa hapo na IBRA. Kwa hiyo it means kwamba IBRA amekiona kitu ambacho kimehappen, na yeye mwenyewe alichokifanya si kingine bali ni kuappreciate na kumsupport huyo mwanadada kwa kile alichokifanya, kwa sababu mwanadada huyu hajafanya kiki kwa ubaya, bali ni kwa mapenzi alionayo kwa msanii huyo IBRA, na yeye mwenyewe amemwahidi kwamba ataendelea kufanya kazi zilizokuwa thabiti, imara na kali zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anazidi kuwa msanii wake pendwa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, wewe ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako, unazungumziaje swala hili la kujichora tattoo ya msanii ambaye unamkubali? Na je, angekuwa ni ndugu yako, mpenzi wako, rafiki yako, mwanao, ungefanya nini baada ya kuona amefanya kitu kama hiki? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.